Mkwe wako hapa Amina, lakini leo hayupo, ama tutegemee ni surprise kwamba atakuja?
Hayo wanakuwa ni wao, mke na mume ndio ni majukumu hayo. Mimi sina ruhusa ya kumpa Amina aje huku. Umeona? Anapewa na mumewe. Kama mumewe kamwambia baki unaangalia na watoto, wanajua wao, mimi siwezi kuingilia mambo yao.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba hawa watu wameachana na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya Alikiba akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda mziki, kuimbaimba na nini.
Aliimba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na Alikiba akaenjoy mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Nyumba Balo?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati Alikiba anataka kutoa albamu yake ya tatu hii, wakati anakupa ile wazo, kama mama ulilipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Ninatakiwa gawe upendo.
Oh.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Exactly. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Exactly. Nataka nifahamu, mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo, labda anapopata ushauri kwako mama, wako unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Ninamshauri imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Okay. Mama, tushare experience. Kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda kupenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana, sijawahi ona.
Okay. Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako Alikiba? Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili. Wengine wa kiume?
Wa kiume? Tuga.
Nani? Tuga, Tuga.
Tuga.
Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike?
Ukitoa nje ambao wa Alikiba.
Lina, Lina, Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike?
Rachel.
Rachel. Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Kwa Rachel ikiwa kizunguzungu.
Okay.
Mama, mimi na swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa Alikiba katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay, na mjukuu wako wa mwisho?
Na familia yuko vizuri kwa sababu kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona?
Kwa nguvu kabisa.
Pata mume bwana mpya.
Tayari wanangu, Kazi njema.